Wakati wa Mungu ni kama tsunami ya maji, ukuta huwezi kuzuia, lazima utabomoka. Wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, mlango huwezi kuzuia, lazima utafunguka.
Deep Buddha.
Appreciate, man.
Wakati wa Mungu. What's the message behind this song?
Message behind the song is most of the times vitu mob zi happen kwa life za wasee tofauti, wale sisi ni age mates, understand? Kuna wale wasee tulichop nao daro moja, walienda wakaomoka mbaya mazee, alafu we yako haijafika, so una feel ni kama God, kwani mimi anioni nini?
Kunaendaje?
So ile kitu happen kwa life ya kila mtu, God husema alikujua before ukuwe formed kwa tumbo ya mother yako.
Kweli.
So anasema kwamba I know the plans I have for you, plans to give you a future and to give you hope. So kitu hiyo happen ni kwamba kila msee ako na future yake na hope yake ile God amemsetia, but difference ni ile time you come.
Okay.
So ya msee mwingine inaweza kuja mapema kukuliko udhanie yako ndo haiko, lakini kuna time yako ile God ameset itafika, na ikifika, yani hata nani hawezi kuzuia.
Ingine ichelewe. That's true. Kuna mahali mamangu alikuwa ananiambianga kitambo tukiwa shags, Mungu achelewangi na kujangi mapema.
Yeah, man. Bas.
And so I'm so happy with what you're doing with gospel music.
Appreciate.
This guy has been doing great hits with good content.
Nashukuru sana, man.
Si ndio? Pigeni makofi manze. There's another song.
Nashukuru sana.
There's another song. There's another song you did. Inaitwaje?
Nadeka ile.
Nadeka.
Yeah, man.
Nadeka, ndakuwa tu mjinga tena nikwambie tu tuimbie tena. Verse moja tu.
Bas, bas.
Tuonyeshe tu.
Ibilisi ananyeta. Kuna watu wakicheki unabarikiwa sana, wanateta, nazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta inazidi kunyesha. Ibilisi ananyeta. Kuna watu wakicheki unabarikiwa sana, wanateta, nazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta inazidi kunyesha. Yeah, man.
Bado, bado tuendelee, twende bro. Now I'm waiting for my favorite part. Twende.
Asifuye mvua imemnyea na msifu juu amenitendea, maajabu.
Maajabu. Uhu. Maajabu. Uhu.
I think your favorite part ni kuna wenye dhambi na wengine watakatifu.
Tujamalizana na wewe. Twende bro. Twende.
Kuna wenye dhambi, wengine takatifu.
Sikia.
Jua likiwaka linawakia wote, wengine janja janja, wengine waaminifu.
Sikia.
Mvua ikinyesha inawanyeshea wote.
Hey! Mvua ikinyesha inaonyeshea wote.
Kweli man,
Hey. Madrug dealer, waizi, mapasta.
wote inawanyeshea.
What gospel music has been criticized over the years. And everybody here will agree with me that people have been saying that tumekosa mwelekeo when it comes to singing to Jesus and spreading the gospel. What's your gospel? What do you represent, Guardian?
But the gospel that I represent, unajua gospel maana yake ni good news, the good news of God. So the gospel that I represent is that God has put me in a place where one wants to get restoration from me. Watu wanapitia a lot of things ngumu za kimaisha, una understand?
That's true.
Kila mtu ako na ile kitu anapitia, kila mtu ako na ile burden yake.
That's true.
So God ametuweka in a place where anataka kukupatia word umspikie msee, but since hauwezi fikia kila msee mahali yako, ukiweka kwa song itafikia wasee wengi. Una understand?
That's true. Yeah.
So this is a place, the place of influence that God has given us, sio yetu for selfish motives.
The celebrity.
Sio yetu sisi kwamba sisi tuitumie tukue mastaa nini.
It's for you to spread the gospel.
Ni wewe yani uweze kuspikia ule msee mmoja mwenye ame lose hope.
Okay.
So most of the times you would sit and think, so kama msee anataka kujimada saa hii, alafu aweke hii song yako ndo the only thing imebakia, aweke asikize, ataacha kujimada ama ndo sasa atajimada hata zaidi?
Wanataka kuniweka chini. But I hear what you're saying.
Yeah, man.
And it's one thing. Nowadays, gospel looks very, very young. And I don't know your take. And there is one thing that I've been telling people. Even the way churches are being built nowadays, you find that a church looks very young. They say that they want to speak to the young people in a language that they understand.
Yeah. Yeah. Understand. Yeah.
Mimi personally, nimekuwa nikisema, the young people understand, but they just Speak to them. Kwa sababu unapata church mpaka pasi anataka kuongea sheng ati yo manzee John azima youth leo Bible sijui kunaendaje. And you know you're involved in the entertainment of the church and you know those kind of things. But when it comes to making the executive part of the church, and I'm saying this with a lot of humility, the sadaka part of the church and development of the church, you are not there. Mshavutwa mkakuja. What do you want to tell our generation that, and I'm not saying that kuokoka ni boring, but feels like lazima nikuwe mcool ama niende church cool ndio nijue natambua God.
What happens again, Chipu, the problem is not even how you present it ama you express it to people. Understand? Because kweli generations ina shift. And that is why kuna Chipukeezy show right now. Because generation imeshift, umekuja ile place yenye wase wataweza kukuelewa ama kukusikiza. Understand? Hiyo imeshift, hatukatai. It is okay to shift on how you express. You understand? Kuna wale pastor you speak pole pole, kuna wale you speak loudly, wote wana speak word ya God. The problem is not how you express it. The problem is kutry ku twist gospel. Because Bible inasema kwamba kila kitu ya dunia itapita. You understand?
Yes.
Mastyle manini zitapita, but neno
Kila kitu. Mpaka sisi. Neno litasimama.
litasimama. Hiyo inamaanisha hatufai kubadilisha neno at any point.
Hallelujah. Neno ibaki.
Neno, wacha word ibaki ile word ya God mazee.
That's true by the way. That's true by the way.
Unaona? Wacha word ibaki ile word ya God.
So regardless of how wewe umeokokaje,
Wewe ukitaka kupiga look zako, wewe piga look zako nini?
lakini neno re.
Lakini word mazee, usiconfuse wase kwa word.
Amen.
Wacha word ibaki ile ile.
Amen. Na tuongelee Willy Paul hapa.
Yeah man.
Ni tunaongea tu kama watu wakubwa hapa ndugu zangu. Tunaongea tu hapa kama wazee wazito hapa. Una get? But when you won the male artist of the year, you mentioned Jaguar.
Yeah.
What relationship do you have with him?
Jaguar ni msem special maze. One, cause me I think humility yake pia ni kitu ya kulearn because ana watch show.
Sahi.
Ana watch as in ye watch show.
Okay.
Music nini nini ana watch. So ali watch show nikiwa KBC, nikiwa nimefanya ngoma fulani dancehall. Akaitisha namba yangu one time. Nikitoka hivi akacall. Alikuwa amenizushia utadhani ni buda yangu.
Na mjai bonga sasa hiyo.
Hatujaiongea, simjui, hatujuani.
Amjuani?
Akaniambia, "Buda, nataka uimbe zile song za Swahili, wachana na hizi madancehall, hakuna kitu zitakusaidia." I think that is the best advice niliwaipata kwa career yangu ya music ama kwa ministry yangu yote.
So you changed.
Nikachange. Akanionyesha, akanimentionia a few guys wenye wamekuwa wakidu hiyo dancehall na haijawaka.
Okay.
So hiyo kuchange tu, yani vile nilirudi hizo Swahili, mazee ndo ile break ikakuwa.
Wow.
Hiyo break ikakuwa na akanicall later akaniuliza, "So unaona kitu nilikushow?
Unaona?
Unaona ilikuwa ina make sense ama hapana?"
Ah, nice.
Akaniambia, "Sasa shika hapo hapo."
That's ni jamaa mnoma sana. Mheshimiwa Starehe, asante sana. Tuma za CDF. Now, young home, so many young guys, so many people want to get into gospel. They are confused. Hawajui waingie gospel and the secular. What do you want to tell them? What do you want to tell, those young people who are home, hopeless, they don't know where to go?
Wase wacha niwaambie, wale wase wa young wako home ama everyone who wants to get into the gospel, I want you to understand one, that the gospel is the gospel of God. Hii kitu ni ya God. So kama unakuja hapa juu unataka kuidu juu ati unadhani iko na do, ingia tuone. Yaani ingia tuone vile utaiacha the next day.
Okay.
So ukitaka kufanya gospel, you do it for God. God will give provision.
That's true.
Mi siwezi sema ati sasa ati niko poa, niko poa kamfuko kiasi niko poa, but si ati kwa sababu nilianza kudu gospel ikaniweka, hapana.
Okay.
Cause nadu vitu zingine zile God ana provide. But mimi niko hapa kama vessel nitumikie God.
Okay. Amen.
So we ukikuja kuja na mentality na perception ya kufanya hii kitu for God, God ata provide, God atakumake ukuwe safi. Yeah man.
Discover your purpose. Hata mimi wacha ni preach kidogo. Purpose ya msee ndio ina I think ndio inakufanyanga you live for it, and your purpose has to be bigger than who you are.
Kabisa, kabisa man. Yeah. Yeah man.
Thanks so much, bro, for coming.
Shukuru sana, nashukuru sana man.
Wishing you all the best.
Asante man.
I know we are expecting more from you.
Kabisa.